Nashukuru Askofu sana kwa kunipa nafasi hii, na pia nawashukuru kila mmoja wetu kwa kukubali kupatikana katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Ni baraka kubwa sana. Sitaki kunena mambo mengi kwa sababu ya muda wetu vile umesonga, lakini naamini kwa muda ambao tuko nao, neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu tutaweza kushiriki pamoja na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. So na tuombe. Tunaliinua jina lako, tunalisifu jina lako ewe Bwana, tukitangaza ya kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe, tukisema ni asanti kwa kuwa nasi katika ibada yetu mpaka wakati huu. Na sasa Bwana, tunapoketi kulishiriki neno lako, tunaalika pia uwepo wako zaidi uwe nasi. Mungu wetu, tunajua kuna kile ambacho umetuandalia, mioyo yetu na nafsi zetu tunazifungua ili Bwana ukaweze kulitia ndani yetu. Tusaidie Bwana hata linapofanya kazi katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kanisa tuseme amen. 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 Ujumbe wangu siku ya leo nimeupa kichwa finishing strong ama finishing well, kumalizia ukiwa na nguvu ama kumalizia vyema. Na nitauliza watu wa IT kwa sababu ya muda wetu, tukipewa basi tunaharakisha kuidisplay hapa ili tukaweze kusonga haraka pamoja. Finishing strong ama finishing well. Sababu ya kuupa ujumbe huu kichwa hiki ni kwamba sisi wote Mungu ametusaidia tukaweze kufika mwezi wa mwisho wa mwaka huu. The reason why we are here ni sababu Mungu amekuwa nasi kutoka January mpaka sasa, na mahali tuko sasa ni katika ile, hata katika mbio ni katika ile tunasemanga ni the final lap ya mwaka huu. Na vile ukiangalia katika mbio, vile watu huanza kukimbia sio hivyo huwa wanamalizia. There is a certain way that people start a race and there is a different way, ama kuna vile huwa wanamalizia mbio tofauti. Maana ukimalizia vile ulianza, kuna uwezekano utashindwa, because you must have kile tunaitanga a proper finishing strategy. Hata katika riadha, wale ambao huwa wanakimbia, ukiuliza akina Kipchoge, kama kuna kitu coaches wao huwa wana insist ni hiyo ninaita finishing strategy, ya kwamba mbio kama ni 42 kilometers, the first 13 kilometers utakimbia hivi, the next 13 kilometers utakimbia hivi, and the last 13 kilometers utakimbia hivi. Hizo zote wanakuwa kuna strategy ile wanaanzia nayo, kuna ile ambayo wanatumia hapa katikati, na wakimalizia kuna ile wanatumia. So siku ya leo kulingana na vile Mungu atanisaidia, tutaweza kuona jinsi ambavyo tunaweza malizia mwaka huu in a strong or in a good way. Praise the name of the living God. Tunaweza tukapewa ama tukaenda kwa 2 Timothy chapter 4 verse 7. Hapo ndio tutaanza. I want to hope kila mmoja wetu ana hiyo matamanio, hata kama imebaki siku kadhaa, ya kwamba mwaka huu haijalishi vile ulianza, unaweza ukamalizia vizuri. Haijalishi ni mambo magani ambayo ulipitia, there is a way you can finish the year in a good way. Paul anasema hapa, I have fought a good fight, I have finished the race and have kept the faith. And three statements there. I have fought a good fight, I have finished the race and have kept the faith. Tuangalie hiyo ya katikati. Paul anasema ya kwamba I have finished the race. Ukiangalia ukweli ni kwamba the race ambayo anaongea kuhusu sio ile practical running kwa barabara ama kwa uwanja. Lazima iwe there is a certain race ambayo anaongea kuhusu, na anasema hiyo Haleluya. Nataka niseme hivi as my first point ni kwamba everybody has his or her own race. Kila mmoja wetu kuna ile mbio ambayo Mungu ametuwekea. Everybody has his or her own race. Na niseme hivi, ni vyema kukimbia mbio yako. You must stop running other people's races. Ukichukua Kipchoge umweke katika mbio ya 400 meters, hiyo ni ya kukimbia one lap kwa uwanja, umwambie hii ndiyo utakimbia, na umweke na wakimbiaji wengine wa 400 meters. Ukweli ni kwamba Kipchoge, hata kama tunajua ni mkimbiaji mzuri sana, hataweza kushinda hiyo mbio. Haleluya! Kwa sababu anakimbia mbio ambayo siyo yake. Praise the name of the living God. So kwa hivyo kila mmoja wetu, you must identify your own race and stop running other people's races. Jambo la pili niseme hivi, how you finish the race is more important than how you start the race. After umeidentify na umejua hii ndiyo ile mbio Mungu ameniweka ama ameniwekea nikaweza kukimbia. Na unajua katika mbio zingine ukijaribu kukanyaga lane ya mtu mwingine, hata umalize ukiwa wa kwanza, you will be disqualified. Sijui ni wangapi kati yetu walikuwa wana participate katika mbio tukiwa primary ama secondary. Personally, kama kuna siku nilikuwa ninakuwa mgonjwa, ni zile siku ambazo tunaambiwa ni za cross country ama ni za kukimbia kwa uwanja, kwa sababu sikuwa napenda. Unapata ninaanza vizuri, nikifika hata kabla sijamaliza lap moja naanza kuumwa na huku, na watu wanasonga wanamaliza, so mi nakuja tu polepole. So I used to pretend that I'm sick. Sasa kuna mbio zingine kama hizo short races, ukikanyaga katika lane ya mtu mwingine, hata ukifika ukiwa wa kwanza unaondolewa. Praise the name of the living God. So how you finish the race, it is more important than how you start. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, sisi wote tulianza mwaka huu na ichukua kama ni mbio, na kuna mambo, kuna vile ambavyo tulianzia mwaka na kuna vile ambavyo tumekuwa tukiendelea mpaka sasa, lakini sasa imefika ni wakati wa kumaliza. Sasa mpendwa, nataka kukuambia ya kwamba it may not matter very much how you started the year. It may not matter very much how your year has been. What matters at this time is how you will spend the remaining days of the year. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukiwauliza watasema ya kwamba mimi mwaka wangu nilianza na bahati, mwaka wangu ulikuwa mzuri sana, hata naweza taka ujirudie. Na wengine ukiwauliza watakwambia ya kwamba kama kuna mwaka singetaka ujirudie katika maisha yangu ni mwaka wa 2020. Bwana Yesu asifiwe. But I'm telling you, kabla uregret kuhusu mwaka wa 2020, there are still days that are remaining that God can still do something in your life. Hallelujah. Ni ya kwamba Mungu sio kama mwanadamu ambaye anafanya budget ya masiku kama kujenga hii nyumba. Ukimuuliza atakwambia we can only build it in 3 or 4 months. Mungu huwa hakui limited na time. Our God is not limited by time. Kile ambacho unaona kama hakuweza kufanya mwaka mzima, anaweza akafanya na siku moja. Haleluya! Anaweza akafanya hata na dakika. Praise the name of the living God. So how we finish our year is more important than how we are going to end it. And niseme hivi, hata vile tutamalizia, by the way, ita determine vile tutaanzia mwaka wa 2021. The way you will end 2020 ita determine sana vile 2021 itaanza. Actually haikuwangi muujiza ama kitu automatic ati tukiruka mwaka mambo yanabadilika. You know that Bank iko zero balance. Hata urukie mwaka kanisani na utabiri mambo makubwa, asubuhi ukiruka mwaka uende uangalie balance yako kwa bank, bado itakuwa nini? Zero. Hata kama ulifanya nini, umeruka mwaka mpya. So that tells you there is something important about how you end the year, kwa sababu ina determine how you start the other year. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kukaa hapo sana, lakini maybe unaweza tupatia Ecclesiastes chapter 7 verse 8. Kitabu cha Ecclesiastes chapter 7 verse 8. See what the Bible says. Si tunaweza tukasoma pamoja? The end of a thing, hallelujah. The end of a thing is better than the beginning. The patient in spirit is better than the proud in spirit. The first statement is the end of a thing is better than the beginning of a thing. Sasa kwa wakati mfupi nitaweza kusema, I think nitapeana two or just only two points, alafu hizo zingine wale ambao watakuwa in the other service tutaweza kuendelea. Na kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukafanya, na Brother Mteja amekitaja hapa, ili mwaka huu wetu tuweze kumalizia vizuri, ni kufanya kitu tunaita self assessment. So one of the best finishing strategy of the year ni kitu ninaita self assessment. Si self assessment. Self assessment. Mwezi huu wa December, it is supposed to be a month of reflection. Inafaa kuwa mwaka wa kuangalia nyuma, kama vile tumeambiwa, take time to reflect on how your life has been this year. And not just time. If you are serious with life, you need to take quality time. Napenda ile maneno ametumia, amesema ya kwamba yeye huwa anajiita kamkutano. So that kamkutano is a kamkutano of doing self-assessment. If you read in the book of Genesis chapter 1, the story of creation, after God created everything, each and every day ikiisha, alikuwa anasema, "And he saw that it is good." Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ya kwamba baada ya kufanya kazi alikuwa anaangalia nyuma ile kazi amefanya, anafanya self evaluation na anasema it is good. Hallelujah. Yesu Kristo wakati mwingine ilifika akaita wanafunzi wake akawauliza a very important question. Whom do people say I am? Nyinyi mkisikiza huko nje watu huwa wanasema mimi ni nani? So ukiangalia hilo swali, it is a question of evaluating. Ni kujipima, anajipima ajue kama vile anafikiria ndivyo watu huwa wanafikiria kuhusu yeye. So ni vizuri kujiuliza maswali even as we end the year. Praise the name of the living God. Na nimalizie niseme, wakati tunafanya hivyo, jambo moja ambalo huwa hiyo evaluation inatusaidia ni kuappreciate God. Hakika ukiangalia mwaka wa 2020 na uone mambo ambayo Mungu amekufanyia, you get an opportunity to appreciate God. Lakini kama ni chapati tu tutakula na tuchinje mbuzi without doing any evaluation, tutamalizia mwaka hata bila kuappreciate our God. Bwana Yesu asifiwe. Number two, inakusaidia kuidentify your mistakes, kwa sababu nobody is perfect. Mimi mwaka huu ile makosa nimefanya ni mingi sana, and I believe hata sisi, but if you don't look back, ujiulize ni wapi nilikosea mwaka huu, which decisions did I make wrongly, it will be very hard for you to correct them. Praise the name of the living God. Kwa sababu utajipata hata mwaka ujao you will repeat the same mistakes. Sasa utakuwa unashindwa, nilitoka 2020 mambo ilikuwa imeharibika, nikaingia 2021 mambo imekuwa mabaya zaidi.
But you didn't evaluate yourself, ujiulize ni wapi sikufanya vizuri. Haleluya. Na jambo la tatu, inakusaidia kuidentify areas of improvement. Naweza kuwa umefanya mambo mazuri sana mwaka huu and you are happy about your work. Lakini mzungu huwa anasema aje, there is always a room for what? Kwani hamjui hiyo msemo? There is always a room for improvement. So inaweza kuwa umekuwa very good praise and worshiper, but good is not always the best. Actually wanasemanga the greatest enemy of the best is good. So chukua nafasi na ujiulize maswali ambayo yatakusaidia kuimprove your life. Kuna areas ambayo naweza taja ambazo maybe tunaweza tumia kujievaluate, na one of the areas ni our goals and our goals to achievements. Kitu ambacho huwa kinafanyika mwaka ukianza, mimi nikiwa mmoja wao huwa na kama kuna resolutions strong sana. Haleluya. Kama ulikuwa na resolution mwaka huu, uliinua mkono juu. Kuna mambo ulikuwa umesema utafanya. Yaani tu mligojea mwaka uanze tu tukaendelea. Anybody who had a resolution and a plan, a target, a goal, hallelujah. Mungu awabariki sana. That is the way to go. But if you don't evaluate those goals now, jiulize, nilikuwa nimepanga kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ujiulize nimeweza kuachieve, na uweze kujiuliza kwa nini sijaweza kuachieve. Mwaka huu watu wengi watakuwa na sababu nyingi, ama itakuwa ni moja. Kuna one of my friends tunafanya kazi na yeye ananiambia mwaka huu watu wote wana blame corona. That hata ndugu yake ambaye alikuwa aoe mwaka huu alipomuuliza kwa nini mwaka huu haonekani kama umepanga unaendelea na ile mipango ya kuoa, sasa anamwambia hii corona imeharibu mambo mengi sana. Sasa tusiwe hivyo ati kila kitu sasa tunasema hii nini? Hii corona. Hapana, sio hii corona, kwa sababu kuna watu ambao wamefanya mambo makubwa even amidst hii corona. Haleluya. Kwa nini hujaolewa mwaka huu? Unajua social distance. Wacha tumalizane na hii maneno ya nini? Ya social distance na kusanitize na kutosalimiana na kutohug, alafu 2021 tutaona vile itafanya nini? Itakaa. Kumbe sema utafungua biashara mwaka huu. Kwani kuliendaje? Najua serikali bana imefunga economy kila mahali, uchumi umefungwa sasa hata huwezi, pesa haina value wewe. Wachana na mambo ya nini? Ya corona. Look for valid reasons as to why haukuweza kuachieve kile ambacho ulikuwa umepanga kuachieve. Area nyingine ni area ya familia, our family life. Ni vizuri kujiuliza, kama mimi niko na responsibilities nyingi sana in my family. I am a husband of a wife. So ni vizuri kujiuliza, what kind of a husband have I been to my wife? A very serious question. Is it serious? Hiyo swali ni serious? Eh? Sana. You ask yourself, what kind of a husband or a wife have you been? Najua mtu mmoja alisema ukitaka kujua kama mzee ameokoka vizuri, wachana na hawa watu wengine, enda kwa bibi, muulize kulingana na wewe mzee wako ameokoka. Hapo utaambiwa nini? Ukweli. Kwa sababu the wife ndiye anajuaga vizuri kama mzee ameokoka. Now ask yourself that question. If you are a father ama a mother, what kind of a mother have you been? Watoto wako wakiulizwa, what can they say about you? Another area is about our relationship with other people, our social life. Lazima uevaluate. Kuna watu mwaka huu wamekosana karibu na kila mtu. Mafriends ambao ulikuwa na wao mwaka wa 2019, sasa mwaka huu wote wameenda. It's good to ask yourself, kama ulianzia relationship January ika break, ukaingia in another one March ika break. Sasa shida inaweza kuwa ni wewe. Sasa usipojiuliza na uendelee kublame watu wengine na kusema wanaume wote wanafanana, you will find yourself in trouble. So you need to ask yourself, is there anybody who can smile and say that I've been a blessing to him this year? Ama kila mtu akiulizwa anasema, ah, Huyo wachana na yeye. Hallelujah. Ili ukiingia 2021 unajua how your social life has been. Bwana Yesu asifiwe. Another area ni our relationship with God. You also need to evaluate. Mwaka huu nimetembeaje na Mungu? How have I walked with God? Kuna mambo ambayo nimefanya na Mungu amekasirika na mimi. Hello? Kuna mambo ambayo nimefanya nika attract baraka katika maisha yangu. Such things you need to continue doing them. Lakini yale ambayo hayakufurahisha Mungu lazima ubadilishe so that you don't enter in 2021 with the same things. So you need to evaluate your relationship with God. Another area is your commitment to the work of God. Bwana Yesu asifiwe. Say this after me. My commitment to the work of God. Hallelujah. There is a difference between your relationship with God and your commitment to His work. Sasa this is about how you have served God. Huu mwaka kama ni kujipea marks out of 100, vile umetumikia Mungu, unaweza kujipea marks ngapi? Sijui kama ni 10 ama ni 8 A plane, but you need to ask yourself, is God happy with the way I have served him this year? Have I been active in my church? How has been my participation? Praise the name of the living God. Yes. I think hayo mambo yatatusaidia sana katika kuevaluate ama kufanya hiyo jambo ambalo ninaita self assessment. Na point number 2, na ndio nitakayosema ya mwisho kwa ibada hii. Remember kitu ambacho our title is Finishing Strong. So tumesema wale watu ambao wanakimbia, kama kuna kitu huwa wanatilia mkazo ni how they finish. They must implement a proper finishing strategy. So nimekupea strategy moja ya kumalizia mwaka huu. Ukae chini, quality time and evaluate your life. Number 2 finishing strategy ni thanksgiving. Kitu kingine cha muhimu sana ambacho unaweza fanya hizi siku ambazo zimebaki ni kumshukuru Mungu. Thanking God means taking time to glorify God and acknowledge Him. Kuchukua wakati kumtukuza Bwana na kumwambia Bwana, kama sio wewe ulikuwa na mimi mwaka huu, singeweza kufika mahali ambapo nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Give us a First Thessalonians chapter 5 verse 18. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18. Kama unaona hiyo basi tafadhali tusome pamoja. Kama hauoni nitakuruhusu unyamaze. So 1 2, let's go. Yeah, Biblia imesema in some things give thanks. Praise the name of the living God. Imesemaje? In everything, not in some things. So it doesn't matter how the year has been. The Bible is saying, in everything, give thanks to God. Maybe you can still give us, because I just want to give 3 reasons why we should thank God this year. Sababu tatu ambazo tunaweza tumia kushukuru Mungu ama zitatusaidia kushukuru Mungu. Na moja tunaipata katika the book of Psalm 107 verse 1. Psalm 107 verse 1. Kwa nini tumshukuru Mungu mwaka ukikuja kuisha? Why should we give thanks? Actually on Sunday we have a Thanksgiving Sunday, we have a family Sunday. We are coming here to tell God thank you. So why will we be giving thanks to God? Psalm 107 verse 1, let's go.
So we give thanks to God for whom he is. Tunapea Mungu shukurani tu kwa vile yeye alivyo. I don't know how that sounds, lakini regardless of what he has done, bila kuangalia sana kile ambacho amefanya, just because of whom he is, we give him thanks. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja aliimba akasema nini? Ukuu wako na uaminifu wako
Ni sababu ya kukuabudu.
Yaani ukuu wako tu na uaminifu wako, it is a reason enough to give thanks to God. Whether I was sick this year, Mungu akaniponya ama bado hajaniponya, ukuu wake na uaminifu wake ni sababu tosha za kumshukuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, Psalm 103 verse 1 to 5. Usitafute sababu nyingi, by the way. Usitafute yale mambo mengi mengi huku. Just identify that God is great, God is good, and tell God thank you. Psalm 103 verse 1 to 5. The Bible says, "Oh, give thanks to the Lord." That was in the same verse. 103. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Worship his holy name. Sing like never before. Let us read together. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Next. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Next. Who forgives all your iniquities, who heals all your diseases. Next. Who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindness and tender mercies. Next. Who satisfies your mouth with good things, so that your youth is renewed like the eagles. Reason number 2 we thank God is because of what he has done. And that is the second reason. The first one is for whom he is, regardless of what he has done. But the second one, we give thanks to God for what he has done. Ukisikia mwimbaji akisema, "You have done so much for me," as if you look back and see the much that God has done. And these verses remind me of some of the three things that you, or four things that God has done in my life. When he says, "He who forgives all your sins," I thank God because of my salvation. Hallelujah. Because my sins are forgiven. Number two, he who heals all our diseases. Bwana Yesu asifiwe. So I have a reason to thank God for divine health in the year 2020. Some of us were sick na Mungu akatuponya. Why shouldn't we give thanks to God? Some of us Mungu tu hata hatukujua tulikuwa wagonjwa. Inawezekana hata hiyo mask umevaa corona ilipenya na ukapona. You have a reason to tell God, thank you, I am not in a ward. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Divine health is a reason to tell God, thank you. Number three, sijui kama hiyo verse, the other verse before this, which says, he who redeems our lives. Mungu ambaye, I don't know, yeah, who redeems your life from destruction. Anybody here who can say, God has redeemed my life from destruction this year? Ya kwamba adui alikuwa amepanga kunimaliza. It is not a word adui alikuwa amesema hautamaliza mwaka huu, hautafika hapa. But you are here. Divine preservation is a reason enough to tell God, thank you.
Many accidents, wewe umebebwa na magari, watu wamekufa kwa mabarabara, but you are here. Tell God thank you because you have preserved my life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You have preserved my family. Ni wangapi wameachana na nyinyi bado mko pamoja? Hello. And so many other things I will not mention because of time. But the last thing amesema ya kwamba who satisfies your mouth with good things, divine provision. We have a reason to tell God, thank you for providing unto us this year in a divine way. Tazama hapa, Philippians chapter 4 verse 19. And my God will supply every need according of yours according to his riches in glory in Christ Jesus. Has the Lord done this? Mungu amefanya hivi. We have a reason to give him thanks. Tupigie Bwana Yesu makofi. Hata kama ulilala njaa, the following day Mungu aliprovide kitu cha kukula. Hata kama ulifutwa kazi, you are not dead, you have been eating and drinking. Hallelujah. Watu walikataa na kukulipa madeni yako, but has that stopped your life? You are still moving on because God has supplied every need of yours. Hallelujah. So usitafute masababu nyingi ati sijui Mungu hata sioni na ni kama huu mwaka umeniachilia. You have reasons to tell God thank you. Hallelujah. Yeah, na nimalizie, let me just mention how we can thank God. That was why. Now I just want to mention how do we give thanks. I may not naweza kosa kutaja zote because we thank God in our own unique ways. Kila mtu anajua vile huwa anashukuru Mungu, lakini kuna mambo matatu ambayo Bwana amenisaidia niweze kuyataja. Na wapendwa, niseme ya kwamba God keeps records of the people who have given thanks. By the way, niseme God expects you to come back. He expects you after he has blessed you, he expects you to come and thank him. When he healed the 10 lepers and one of them came back, Yesu aliuliza, hamkuwa 10? Kwani hao wengine 9? Very accurate. Anajua mmoja ndiye amekuja, hao wengine 9 wako wapi? So this is what I'm saying. God expects us to give thanks to him. He expects us to come back and tell him thank you. Hallelujah. In Deuteronomy chapter 8, Mungu anaambia the Israelites, mkienda kule Canaan na mkule na mkunywe na mjenge manyumba mazuri, msinisahau. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. It is not good to forget what God has done. Nani anasema that is David hapa tumesema 1-3. Do not forget all his benefits. Hallelujah. So jambo la kwanza ambalo tunaweza tumia kushukuru Mungu, very first one is the fruit of our lips. Midomo yetu. Tunaweza shukuru Mungu kwa midomo yetu. Vipi? Wakati tunasimama hapa ama nyumbani kwako ama ukitembea na unaimbia Mungu wimbo wa shukrani, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako. When you do that and you do it from your heart, it is received in heaven. Hallelujah. When you stand here and give a testimony ya kwamba nilikuwa mgonjwa na Mungu akaniponya, it is a way of telling God thank you with your lips. Wakati unapiga magoti and you tell God, I thank you because I am alive this year. It is received in heaven. So we give thanks with our lips. Number two is our lifestyle. Vile ambavyo tunaishi inaweza kuambia kama huyu mtu ako na shukrani kwa Mungu ama anamdhihaki Mungu. Haleluya. Sijui maisha yako inakaa ya mtu ambaye anashukuru Mungu ama mtu ambaye amefanyiwa mambo makubwa lakini anakaa tu kama mtu Ambaye hana shukrani. Gwitũ he kaũndũ tugaga kai ũtarĩ ngatho. I don't know whether you have ever heard mtu akiuliza hivyo. Yaani umemfanyia kitu kizuri, dada yako umemweka kwako kwa mwaka mzima, umemsomesha, ama ni boyfriend, girlfriend, umemsomesha, akimaliza shule anaolewa na mwingine. Yaani kwetu tunauliza kai ũtarĩ ngatho, eti kwani haunanga shukrani? Haleluya. Tusikubali Mungu aulize, sasa huyu nimemfanyia hivi hivi hivi, kai atarĩ ndũĩ ngatho. Haleluya. Rachel ana akobare, anaomba Mungu nipatie mtoto. Mungu anasikia ombi lake, anampatia mtoto anaitwa Joseph. Anamuita Joseph. Do you know what Joseph means? Add me another one. Yaani ana shukrani, amebarikiwa, lakini anaambia Mungu add me another one. Badala ya kushukuru. Hana anaomba, she's barren, anaomba, Mungu anambariki na Samuel, anambariki na mtoto, anamuita Samuel. Samuel means he came from God, ama God has heard me. Hallelujah. Let us be Hannahs of our times and not Rachels. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho kwa sababu ya wakati, our substances. We thank God with our substances. Vitu zetu ambazo tuko nazo tunaweza bariki na njia hii, na sasa kati ya vitu ambazo umenibariki nazo na kurudishia hizi kama shukrani. Hallelujah. Can I get an amen there? Hapo sitaongea mambo mengi, lakini kuna mambo mawili ambayo huwa yananisaidia sana. Na jambo moja nilifunzwa na David in the book of Psalm chapter 24 verse 24. Huwa inanisaidia sana katika kushukuru Mungu with my substances. David anasema, I don't know whether we have it, but let me just say what he says. Sitatolea Mungu dhabihu ambayo haitanigharimu kitu. I will not give God a sacrifice that costs me nothing. So if it doesn't cost you, if you don't feel it, and this is what I say, God will also not feel it. If it doesn't touch you, God will also not be touched. And ya mwisho niseme, when it comes to giving and giving thanks to God through our substances, this is what I also have to say, that if we allow God to be involved, ama to put, let me just put it casually, tukiruhusu Mungu aweke mkono wake kwa mifuko yetu ama kwa vitu zetu, naye ataturuhusu tuweke mkono wetu kwa mfuko wake ama kwa vitu zake. Haleluya. Na si unajua vitu zake vile zinakaa, haziwezi zikatoshana na sisi. So as we end this year, let us finish well. Let us finish strong. Let us tell God that tusaidie tujievaluate na utusaidie tuweze kukupa shukrani in a good way. Bwana Yesu asifiwe. So tumefika mwisho wa hilo neno la siku ya leo. Tutaweza kuomba kisha tutaalika askofu kaweze kuendelea. Let's pray. We give praise and honor to you, our God and our Father, for the great and the mighty things you have done. When we look back at this year, Lord, we are seeing your wonderful deeds. The way we started this year, Lord, we were not sure how we would end it. But by your grace, we have seen the last month of this year. And so, Lord, we are here to tell you all the praise, all the honor, all the adoration belongs to you. Na tunapomaliza Bwana mwaka huu, we pray that you may give us the grace to finish well. Kuna siku kadhaa ambazo zimebaki Bwana, tupe nguvu na uwezo wa kumalizia vizuri. Wale ambao wamelia mwaka huu Bwana, si siku hizi ambazo zimebaki uwafute machozi. Wale ambao Bwana wamekuwa wakikungoja kwa mambo kadhaa, kutana na mahitaji yao katika jina la Yesu. Maana wewe you are not limited by time. Even in a single day you can do a miracle.
We bless you, we honor you, we lift up your name. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Tupige makofi yetu wasichana.